Hii leo ameanza ziara yake ya siku 4 katika eneo la Luo Nyanza, akianza na kaunti ya Migori, ngome ya kisiasa ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Viongozi wa eneo hilo wakimpongeza rais kwa kumzindua Raila kusaka uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika pamoja na uteuzi wa mawaziri kutoka eneo hilo. Na kama Apollo Kamau anavyotuarifu, ukaribisho wa rais eneo la Nyanza ulifungua ukurasa mpya kwa rais anayesaka kuungwa mkono na eneo hilo kabla ya kura ya mwaka 2027.
Jameni, watu wa Migori,
Rais William Ruto akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua alionekana kufungua ukurasa mpya wa kisiasa katika eneo la Nyanza ambalo ni ngome yake kiongozi wa upinzani Raila Odinga, ambapo Ruto alimpigia debe kama kiongozi anayemheshimu kwa kupigania demokrasia.
Si mnajua mimi na baba tumetoka mbali? Ni kweli ama si kweli? Tumetoka mbali ama hatujatoka mbali? Si tumetoka mbali? Mimi nimeamua ya kwamba mimi nitamsaidia baba kwa sababu yeye ni mzee wetu, kwa sababu tunamheshimu, kwa sababu amechangia demokrasia ya Kenya, kwa sababu ni kiongozi ambaye anajulikana na ako na heshima, ya kwamba awe kiongozi wetu wa bara la Afrika.
Katika sherehe ya jana mliniona pale, hamkuniona? Si nilikuwa pale nikitetea mzee, nikisema anatosha, nikusema ako na umaarufu, nikusema ako na ujuzi. Mimi niko hapa kwa baba, tunamtetea baba.
Viongozi kutoka eneo hilo walioandamana na Rais Ruto katika kaunti ya Migori kusema Nyanza iko tayari kurudisha mkono mwaka 2027 kutokana na hatua ya rais kumzindua Odinga kuwania wenyekiti katika tume ya Muungano wa Afrika.
Wakenya wote wanataka waungane ili nchi yao iendelee mbele, si namna hiyo? Na hii barabara umeshika, naona hii barabara umeshika, ukiendelea naye, hii ndio ile barabara ambayo inaenda kwa Mungu. Ile barabara za zamani ilikuwa inaenda kwa shetani. Endelea na hii barabara, si namna hiyo? Wangapi wanakubaliana? Mimi nione kwa mkono.
Na mimi ninasema kama msichana ambaye amezaliwa hapa Migori, mimi kuanzia leo network yangu full itakuwa full kwako. Na ukipenda baba, ujue umeshika roho ya Yesu na Wajaluo.
Tumuulize Mheshimiwa Rais, hawa wangwana ukichokora yeye sana kule UDA, arudi ODM tupange yeye.
Viongozi walioandamana na rais katika kaunti ya Migori wakiwemo mawaziri John Mbadi wa fedha na mwenzake wa kawi Opiyo Wandayi na magavana pamoja na wabunge wakiunga mkono teuzi katika serikali pana.
Na Mheshimiwa Rais, vile nimeona watu wamejitokeza kwa wengi, hiyo ni dhihirisho ya kwamba siasa ya Kenya imechukua mkondo mpya. Mheshimiwa Rais, wacha nikuhakikishia kwamba sisi kama watu wa Nyanza tukishaamua vile tumeamua kuungana na wewe katika serikali, hiyo ndio kutakuwa msimamo wetu.
Rais Ruto aliyekagua miradi ya maendeleo katika kaunti ya Migori hapo kesho anatarajiwa katika kaunti ya Homa Bay kwa sherehe ya makaribisho ya waziri wa fedha John Mbadi. Apollo Kamau, TV47.